Haya maisha huwa yanakuwa hivi kila mwaka yani.
Sio kila mwaka.
Ehe, mwaka huu imekuwaje?
Mvua zimezidi naona.
Ni kuzidi kwa mvua.
Ndio.
Haya maeneo yanaitwaje? Panaitwaje?
Hapa naitwa Gogo Zembe hapa.
Panaitwa Gogo Zembe, ambayo hii Gogo Zembe ipo katika wilaya ya Kilwa,
Gogo Zembe. Rufiji.
ni wilaya ya Rufiji. Okay, na unaitwa nani?
Mimi naitwa Faridi.
Faridi. Toka umejenga hii nyumba hakujawahi kutokea hiki kitu?
2017 ilitokea, 2018, 2020 na 24.
Miaka yote hiyo mfululizo mitatu. Sasa wewe unachukua hatua gani labda kuondoka kwenye hili eneo ili athari isije kuwa kubwa sana kwako?
Mpaka hapa bado ndo tunafanya mkakati huo.
Okay. Na katika kipindi hiki sasa unaishije mule ndani? Kwa sababu wakati unatoka maji yanakuwa yamejaa na hata wewe mwenyewe unaogelea na mwanao, lakini kwa ndani hali halisi ikoje ya maji?
Kidogo nyumba nimeipandisha juu, kwa hivyo kwa ndani maji kidogo yanakuwa nafuu, yanafika kwenye miguu.
Okay. Kwa hiyo panalalika,
Panalalika, nimeweka vitu juu.
umeweka vitu juu. Usiku labda hamuogopi mvua zikiendelea kunyesha inaweza ikawa athari kubwa zaidi, maji yakapanda pasi na nyinyi kujua, ikawa shida kutoka na mtoto.
Hapa hapatakuwa shida kwa kutoka hapa.
Okay.
Kutokeka panatokeka
Na kwa eneo hili ni nyumba kama ngapi hivi pengine kama ambazo unafahamu zime?
kivyovyote. Hapa kuna hawa huku majirani hapo na kule nyuma nyuma pia kuna watu wanaishi.
Kwa mwaka huu pengine ni changamoto ya mvua kubwa ndio limepelekea hili.
Mvua zimezidi, mvua zimekuwa nyingi sana. Jana mvua ilinyesha kubwa sana hapa, yani mpaka level ya maji ilipanda juu.
Kuna kipi hasa cha kuambia viongozi hususan katika kipindi hiki ambacho mnaona kabisa kuna kila sababu ya ninyi kuondoka kwenye eneo hili, kwa sababu haya maji mwisho wa siku yanapoendelea kujaa athari ni kwenu, na TMA walitangaza muda mrefu athari za mvua hizi kubwa.
Kuondoka sio tatizo. Tatizo hata serikali yenyewe ilitoa maeneo ikawapa wananchi walioathirika 2020 ikawapa maeneo, yani ilitupa maeneo ya kujenga maeneo juu huku. Sasa uwezo wa kujenga
Kwa hiyo serikali ilitoa maeneo ya kujenga
ndio serikali ilitoa, ndio
na ni bure, hamkulipishwa.
bure kabisa ilitoa kwa wote walioathirika na maji. Na hata ukienda huku mbele mbele utawakuta watu wengi wamejenga jenga manyumba huku juu ya kujishikiza shikiza.
Lakini sasa changamoto ni nyinyi, uwezo wenu wa kujenga.
Ndio uwezo wa kujenga.
Okay.
Hapo watu wamejenga tu mabanda mabanda tu ya kujishikiza kukimbia mvua, mafuriko yanayozidi mkono kule.
Poleni sana.